Mimi na wenzangu kama mnavyoona tumekaa barabarani kwa sababu polisi wanatuzuia kwenda Ngorongoro. Tulikuwa na ratiba ya kufanya mikutano mitatu leo Ngorongoro. Tumetoka Karatu, nje tu kidogo ya mji wa Karatu, polisi wametuzuia, wanasema kwamba hatuna vibali vya kuingia Ngorongoro. Jeshi la polisi halina mamlaka ya kutoa vibali vya kuingilia Ngorongoro. Vibali vinatolewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Tumekwenda kwenye ofisi yao mjini, wakatuambia kwamba tutapatia vibali kwenye geti la Lodwar. Sasa tumetoka tunaenda kwenye geti kuchukua vibali ili twende kwenye mkutano. Jeshi la polisi wakiwa na bunduki wametuzuia barabarani. Na sisi tumesema na narudia kusema, Ngorongoro sio gereza, Wamasai wa Ngorongoro sio wafungwa wa hilo gereza. Ngorongoro ni sehemu ya Tanzania, Wamasai wa Ngorongoro ni wananchi wa Tanzania wenye haki zote za raia wa nchi hii, ikiwa ni pamoja na kufanya mikutano ya kisiasa. Kwa hiyo uamuzi wetu ni kwamba tutakaa barabarani hapa mpaka hapo watakapofungua njia ili tuende Ngorongoro kufanya mikutano. Vinginevyo, kama wanataka kutumia bunduki kama walizonazo hawa, wana uhuru huo. Kama wametumwa watumie bunduki na wafanye hivyo, lakini sisi hatuondoki hapa mpaka twende Ngorongoro kufanya mkutano. Nashukuru.
Naomba tunataka nizungumzie swala la simu.
Subiri, subiri. Ngoja statement yangu. Ngoja iende kwanza, ngoja.
Nirudie tena, tunaenda kufanya mikutano Ngorongoro na Watanzania raia wa nchi hii ambao wana haki zote za raia wa nchi hii. Ngorongoro sio wafungwa, Ngorongoro sio gereza, Ngorongoro sio kambi ya jeshi. Hawana sababu yoyote ya kutuzuia kwenda Ngorongoro, na kwa sababu hiyo aidha watatuchukua hapa wakatufunge au hatutaondoka hapa mpaka tuende Ngorongoro. Ujumbe wangu ni huo, na naomba msambaze kama inawezekana.